Piga hiyo
Bwana, hapa namzungumzia Balla Conte.
Balla Conte na
Unafahamu kwamba huyu ni raia wa Guinea pamoja na ukiangalia Musa Kamara naye ni raia wa Guinea.
ndio
Kwa hiyo huenda Simba wanamtumia kumshawishi Mguinea mwenzake aje Msimbazi kuongeza nguvu.
kabisa. Na hiyo jana tulipiga kwenye friji bovu kama ulikuwepo bwana, na watu walisikia hiyo kwamba mara baada ya mechi ya Simba na CS Sfaxien pale nchini Tunisia, kocha Fadlu Davids alivutiwa sana na kiungo yule mkata shombo, kiungo mkata kuni, kiungo hatari sana, kijana mwenye umri wa miaka 20, kijana mdogo sana Balla Conte alikichafua sana pale katikati na alihakikisha kulinda sana mabeki wake wasifikiwe kwa haraka, lakini pia alikuwa anapiga pasi nzuri za mbele ambazo zilikuwa zina faida zaidi.
Ndio
Kwa hiyo bwana, Simba wao wameanza mazungumzo naye, lakini anayetumika zaidi sasa kwa sababu tayari mgine mwenzake yuko hapo katika kikosi cha Simba, Musa Pinpin Kamara. Wakati huo pia tunaambiwa kwamba kikosi cha timu ya Sfaxien kwa sasa masuala ya kiuchumi kidogo hawako vizuri. Kwa hiyo pale ambako mnyama atahitaji jambo lake huenda akafanikiwa. Kwa nini Fadlu Davids anamtaka mchezaji huyu? Utagundua kwamba project yake inahitaji zaidi vijana, kwa maana vijana wa umri kuanzia 18, 19, 20, na hata ukiangalia sajili ambazo zimefanyika msimu huu mwisho ni umri wa miaka 26, hakuna 30 pale, sio? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kitu anachokifanya ni kwamba kila akiona talent anawahi wa kwanza kuweza kumuhitaji. Lakini good luck au bahati njema au habari njema ni kwamba Simba wao chini ya mwekezaji wao Mohamed Dewji wana mawasiliano mazuri sana na kocha Fadlu Davids, kwa sababu tangu amefika alimwambia chochote ambacho unakihitaji, mchezaji yoyote ambaye unamhitaji unamuona atakufaa kwenye project yako, wewe leta mezani, niachie kazi nyingine mimi. Ndio maana unaona wachezaji wengi Simba wanaenda kuwachukua, kama uliona walisafiri hadi kumfuata huyu Lionel Christian Ateba pale Usma, sijui unanielewa.
Leonel Ateba
Na pale alikuwa anacheza wakamsubiria Elie Mpanzu kutoka Ubelgiji na wakataka wachezaji wengi wakafanikiwa.
wakamsubiri Elie Mpanzu kutoka Ubelgiji.
Kwa hiyo sishangai kuona wanaweza wakampata Balla Conte.
Lakini David Pascal ukiangalia katika kikosi cha Simba eneo la katikati pale kuna Mzamiru Yassin, kuna Fabrice Luamba Ngoma, yuko Okejepha, yuko pia Yusuf Kagoma.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kocha anamtaka Balla Conte. Hawa waliopo bado hawajamridhisha kocha,
Cha kwanza kocha anataka kutengeneza squad, na wanasema siku zote big clubs huwa zinamiliki wachezaji wenye uwezo mkubwa kwa maana qualities. Lakini pia kocha anaangalia pia ages. Ukijaribu kuangalia Fabrice Luamba Ngoma umri wake umesogea, lakini pia ukijaribu kuangalia Okejepha hana umri huo mkubwa, lakini ameshaenda hadi 22, 23.
umri umesogea
Lakini huyu ana miaka 20. Ukiangalia lifespan yake ya kwenye mpira ana umri mwingi sana, ana muda mrefu sana wa kucheza.
miaka 15 mbele.
Yes, lakini pia ukiangalia katika hiyo miaka yake mingi ya kucheza, Simba mbali tu ya kutengeneza project pia wanaangalia namna gani watapata maslahi kupitia wachezaji hao. Kwa kwangu mimi sishangai kuona anataka wachezaji vijana ambao wana work rate kubwa, wana determination, wana uwezo, wana kila kitu ili kuweza kujenga kikosi na kuimarisha timu yao. Kwa hiyo sishangai kwa sababu Fabrice Ngoma of course anaelekea mwishoni mwishoni mwa mkataba wake. Naambiwa kwamba Simba wameshaweka mkataba mezani, wanataka kumuongezea, lakini sasa inategemea kwamba kocha tayari najua ameshaingia kwenye mfumo, Mwamba ameshaingia kwenye mfumo wa kocha na kocha anamtumia sana Fabrice Luamba Ngoma, lakini Fabrice alikuwa ni mchezaji mwenye injuries akiwa huko alikotoka Al Hilal, Raja Casablanca na kwingineko, lakini this time ame maintain hiyo injuries hana za mara kwa mara, lakini lazima upate backup ya vijana ambao wana damu changa. Timu nyingi duniani zinafanikiwa kwa sababu zina level kubwa ya vijana uwanjani. Leo hii angalia timu ya taifa ya Spain. Spain wale mwanzoni walikuwa na David Villa kipindi hicho cha nyuma, lakini sasa hivi wakaja na project ya kuwa na vijana wengi kina Lamine Yamal. Ndio unaona namna ambavyo vijana kina Williams wanavyofanya mabalaa makubwa hadi kwenye michuano ile ya Euro walifanya vitu vizito sana. Wanatabiriwa kwamba hata kwenye World Cup huenda wakafanya vitu vikubwa. Kwa nini? 70% hadi 80% inamilikiwa timu yao na vijana wengi sana. Manchester City naye ukijaribu kuangalia utakuta. Kwa hiyo vijana ni wengi na vijana wana faida sana. Real Madrid wale wazee wameanza kupungua kwa sasa. Unaona anaanza kutolewa taratibu Luka 10, Luka Modric kama Vinga anaendelea kuchukua nafasi pale, ni kijana mdogo. Pale juu ndo Vinicius, Kylian Lottin Mbappe, unamkuta Rodrigo, wachezaji wote ukiangalia level ni vijana. Kwa hiyo ili timu iende vizuri ni vijana. Simba walikuwa wanateswa na umri wa wachezaji wao. Kipindi cha nyuma, miaka miwili hadi mitatu nyuma, asilimia kubwa Simba ilikuwa ina wachezaji age zimeenda miaka 30 hadi 32.
Ndio maana wakaanza kupunguza, wakamuondoa Kagere, baadaye wanakuja wanamuondoa Chama, wanamuondoa Saidoni Mazokiza, John Bocco captain, kina Erasto Edward Nyoni, sijui unanielewa, kina Joshua Onyango, unanielewa vizuri, kina Sigi Pasco hawa walipitisha lile lifagio la chuma, wakaanza kutengeneza timu ya vijana.
John Bocco captain walipitisha fagio.
Na sasa ukijaribu kuangalia wachezaji waliosalia wenye umri kidogo ni wale ambao wamebaki kama Shomari Kapombe ambaye yeye kidogo ndio senior player pale, na nani mwingine ukiangalia ambaye kidogo umri wake uko juu pale Simba,
Mohamed Hussein
Mohamed Hussein, na yeye sio umri wake mkubwa hivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa, asilimia 80 hadi 85 timu yao inajengwa na vijana, na ndio maana wakamleta pia Fadlu Davids kwa sababu anajua Fadlu yeye ni kocha mzuri ambaye anaweza kwenda na project ya vijana. Kwa hiyo kwangu sishangai kuona wanamfuata Balla Conte kwa sababu huyo Conte ni mashine, na kwenye timu yao ya taifa ya Guinea pale wanamterms kama one of upcoming player ambaye atakuwa kuwa best kweli kweli pale. Wao wanasema ni future hiyo, na kama atapata nafasi pale Simba, kwa sababu Simba ana uhakika kwenda robo finali mara kwa mara, kijana anaweza akawasha nyota yake kang'aa zaidi. Kwa hiyo kwangu sishangai kuona wanataka vijana kama hao.
kabisa. Gazeti la Msimbazi linaandika hapa, Awakibu hadi raha Diagosto ya wasanua Bravos balaa la Simba. Simba watua kibabe Angola, mastaa wote wakunja sura za kazi, unaambiwa. Fadlu amchambua Mpanzu, ukurasa wa pili kieleza kwa undani zaidi. Angola Kapombe, Angola hatuna ugeni sisi bwana. Unafahamu Simba waliwahi kucheza na Diagosto mechi ya ugenini na wakapata ushindi wakiwa ugenini kule Angola.
Yes. Yeah. Kabisa. Sasa
Bwana Kapombe hapa anakwambia Angola hatuna ugeni.
Angola wao hawana ugeni, alafu mbaya zaidi wanacheza na Bravo, timu ambayo ni mpya pia kwenye michuano hii. Mashabiki wapo hapa. Shabiki wa Simba hii hapa chuma chuma kabisa.
Ndio.
Bwana sogea hapo kabisa bwana. Haya, wewe utamwekea mic vizuri au sio?
Ndio. Bwana, kikosi cha Simba tayari kimeshawasili pale Angola.
Eh?
Tayari kuminyana na Bravos siku ya Jumapili.
Ndio.
Na hapa Kapombe anasema Angola hatuna ugeni. Katika ardhi ya Angola mliwahi kupata ushindi dhidi ya Diagosto, mkiwa ugenini mkashinda.
Ya, sahihi. Sahihi.
Mechi hii ya Jumapili hamna shaka yoyote ya kuondoka na alama tatu.
Asante. Ndugu mtangazaji, kuna sababu tatu sisi kupata matokeo ya pointi tatu Angola. Sababu ya kwanza, yani main point, sababu ya kwanza tuna uzoefu wa kushinda Angola. Kwamba misimu iliyopita wakati tumekutana na Diagosto tumemfunga nyumbani. Kwa hiyo tayari tuna mazoea, Angola ni kama nyumbani. Siku yoyote utapoenda ugenini ukashinda, manake hiyo sehemu ni kama nyumbani. Sababu ya pili ni aina ya wachezaji tulioko nao. Mmezungumzia aina ya wachezaji wa umri. Ni kweli. Vijana unapoenda vitani, unapoenda vitani na vijana una uhakika wa kushinda vita. Lakini unapoenda na wazee, inawezekana hata kabla hujafika kwenye uwanja wa vita ukakuta wazee njiani wakafa sababu ya pressure. Lakini kijana hawezi kushikwa na pressure. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachosababisha vijana wanapata mafanikio ni ile kuwa na uhakika kwamba hatuna pressure yoyote. Tunaenda kupigana, tunaopigana nao ni watu wenye mikono, ni watu wenye miguu. Sisi ni vijana. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni aina ya timu tuliyoko nayo, kwamba ni timu ambayo imeonesha, unajua timu inayoenda kupata matokeo Uarabuni. Kiukweli hii ni timu iliyoonyesha. Halafu sio kupata matokeo Uarabuni tu kwamba labda nyumbani Mwarabu umepata naye suluhu, huyo Mwarabu umempiga nje ndani. Kwa maana hizi ndio sababu kuu ambazo zinatupa imani kwamba Simba pale anaenda kuchukua pointi tatu. Na mimi sitokuja kuamini kwamba Simba ataenda kupoteza pointi pale Angola.
Lakini kwa namna ambavyo Fadlu Davids yeye anawaza tofauti pengine na wewe kama shabiki ambaye huku unazungumza hivyo, kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba kusema Simba anaweza akaenda kushinda kule kwa Bravo de Maquis Angola, wakati yule Bravo amepiga wote, amempiga Sfaxien goli 3-2, akampiga Constantine goli 3-2, kwa maana kila timu iliyofika pale imepata joto la jiwe.
Yeah.
Wewe unaonaje kwamba wewe unaweza kaenda kushinda pale?
Asante. Sababu kubwa ambayo inanipa matumaini, kama Bravo angekuwa na uwezo wa kuifunga Simba, basi angeifunga hapa Tanzania. Kwa sababu kati ya siku ambazo nimetoka uwanjani, uwanja wa Taifa kwa Mkapa, yani tumeshinda lakini nalalamika, ni siku ambayo tumecheza na Bravo.
Kwa sababu timu imecheza sana chini ya kiwango.
Ndio.
Siku ile timu ilicheza chini ya kiwango sana, lakini baada ya mechi ile timu ilibustika. Mechi zote baada ya mechi na Bravo, mechi zote Simba ilicheza mpira mwingi. Hakuna siku Simba tumeiona inacheza mpira chini ya kiwango. Na niwaambie tu sababu gani iliyosababisha Simba siku ile icheza chini ya kiwango. Haikucheza chini ya kiwango kwa sababu Simba wachezaji ni wabovu, ila waandishi wa habari na watangazaji mnasababisha na ninyi hizi timu zetu kutofanya vizuri, kwa sababu Bravo ni timu ambayo kabla ya kuanza makundi ni timu ambayo ilizungumziwa kwamba ni underdog sana.
Kibonde yani.
Kwa maana sasa unajua binadamu huwa sometimes tunapokea maneno. Kwa maana sasa na Simba wakaenda uwanjani na yale maneno kwamba Bravo ni nini? Ni kibonde. Kwa maana
Sasa maneno, ngoja bwana wewe. Maneno yetu yanaingiaje kwa wachezaji na benchi la ufundi kwamba sisi wachambuzi tukisema Bravos ni timu mpya, Bravos hawana experience kama Simba. Simba wamefika robo finali 5 mtawalia. Wale ni kama timu ambayo ndo upcoming, timu ambayo inaingia, kama ndo kama vile wanaanza wanasema kama ndio ile anaingia form 1 ni nini inaitwa pre form 1. Sasa sisi kosa letu ni nini hapo? Sisi tulikuwa tunawapa tu kwamba mwanga mjue kwamba timu yenu ni kubwa kuliko Bravos. Sasa wachezaji kwa nini wacheza chini ya kiwango?
asante. Unajua mwandishi mimi namtafsiri kama mwalimu.
Ndio.
Mwandishi ni mwalimu. Mwalimu sio yule anayesimama ubaoni na kufundisha watoto. Mwandishi ni mwalimu, kwa maana na ndio maana tunakaa katika maredio au kwenye TV tunawatazama na kuwasikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo kile mnachotuambia 70% mpaka 80% tunavibeba.
Na vya kweli.
Na wachezaji na benchi la ufundi nao ni binadamu. Nao pia wanapokea maoni. Kwa hiyo mlokuwa mnazungumza ninyi ni kama maoni. Na wale wakayapokea kwa 100% wakaenda nayo bila kutafakari kwamba walichozungumza waandishi wa habari na sisi twende vipi. Kwa hiyo viongozi pamoja na wachezaji na benchi la ufundi walienda na mawazo ya watangazaji.
Sawa, sasa mnaponaje kwa Bravos kwa sababu wao wanataka pointi 3 ili wazifikishe na wao 9, kwa sababu kila timu katika kundi la Simba ukiwaondoa Sfaxien ambao wao mafi shughuli, Kiarabu wanasema mafi shughuli, kwa maana shughuli yao hakuna. Hao wote Simba, Bravo pamoja na Constantine wana uhakika wa kwenda. Ili mumfunge Bravos mnafanyaje? Kwa sababu wamempasua Sfaxien, amempasua Constantine pale kwake, na kuna baadhi ya nyota walikuwa hawajaonekana kwenye uwanja wa Mkapa, kule ndo wameonekana na wanafanya balaa zito.
Asante. Ukizungumzia neno kutaka, hata Sfaxien alitaka, lakini uwezo ulimkataza.
Ndio. Ndio.
Manake mpaka sasa Sfaxien hana nafasi ya kwenda robo finali.
Ndio.
Naye alitaka. Sasa huyu Bravo naye anataka, lakini uwezo sasa na huyu unayetaka naye. Yaani swala sio kutaka tu, uwezo wako sasa na huyu unayetaka naye, kwa sababu Simba naye anataka. Ila ukija sasa kuangalia performance, Simba amemzidi Bravo. Hiki ndicho kikubwa ambacho kinatupa matumaini kwamba pamoja na kwamba Bravo anataka, lakini sisi tunataka zaidi, na ili tupate ni performance yetu.
Sawa, na kipi cha tofauti Simba alichonacho na Constantine ambao walipasuka dhidi ya Bravo? Kwa sababu Bravo alishinda pale, lakini Constantine wao ndo alimpasua nani? Constantine ndo alimpasua nani? Simba kule katika uwanja wake pale Algeria.
Ni kweli Constantino alipata matokeo ya pointi 3 dhidi ya Simba. Lakini nikwambie tu mjumbe kwamba kikubwa ambacho kiliwasili Simba sio kiwango, ila ni hali ya hewa. Kama ulitazama ile mechi wakati Simba wanatoka vyumbani, mimi nilimwangalia Shabalala atoka huko anatetemeka, kwa maana hali ya hewa ndio ilituasili.
Baridi au sio?
Naamini kama Constantino wangesubiria, yani wasingekuja na forcing zikaisha dakika 15, wasingekuja kupata goli.
Ndio.
Na hicho ndicho kilichotokea baada ya kufunga magoli mawili ndani ya dakika nafikiri 7 au 8. Kulikoendelea hawakupata nafasi hiyo. Kwa hiyo kwa kiwango, yani kwa performance ya uwanjani 99%, 1% na waachia marefali Simba na Constantino, hiyo mechi tushashinda. Hapa mechi ambao tunaiwazia ni ya Bravo, na hii mechi nayo 99.9% tushashinda.
Kwa maana Simba kwenda robo finali ni kama vile unakunywa maji.
Yani Simba kwenda robo finali ni sawa na mtu alotoka safari akaenda nyumbani kwake. Yani njia zote anazijua.
Sasa mfano umefungwa labda umekaa magereza miaka 60, hauwezi sahau nyumba ya kwenu kweli?
Lazima utakaa miaka 60 ila unakumbuka kabisa kijiji ninachotoka kuna mzee anaitwa mzee fulani ni maarufu.
Mtaje huyo mzee hapa, yupo huyo mzee?
Ya.
Yupo huyo mzee?
Nitataja, naweza nikataja wazee hata watano.
Wataje basi bwana.
Kuna mzee Abdulrahmani mmemwacha ana miaka 70.
Ndio.
Sasa hivi maximum mimi nimekaa miaka 30 ana miaka 100. Uwezekano wa kuishi mtu miaka 100 upo kwa sababu tumewazika watu wa miaka 120.
Ndio. Ndio.
Kwa maana katika wazee watano lazima atakuwepo mmoja. Sasa nikishauliza huyo ni mzee maarufu. Yaani ukikuta mzee kwenye kijiji ana miaka kuanzia 70 80, maana yake huyo ni maarufu.
Ndio.
Kwa maana hata jamii iliyoko mazingira yake inamtegemea.
Kwa hiyo uhakika wa kurudi kwenu upo.
Uhakika upo.
Bana, Simba mwingine wa kumaliza yuko wapi bwana? Nenda kakae pale kabisa kwa ule mwamba pale. Maana leo mko live kwenye kideo. Watu wa Simba mko wapi bwana? Wana Simba mpo? Wana Simba wamepoa. Ah, mpo?
Assalamu alaikum.
Unaitwa nani bwana?
Bwana asifiwe.
Amen bwana, siwe.
Kwa jina naitwa Ali Juma Mbaraka bin Jumbe.
Ndio. Bana, umemsikia huyu mtaalamu anasema hapa kwamba swala la Simba kwenda hatua hiyo ya robo finali ni kama tu mgeni au mtu anarudi kwao nyumbani bana.
Na mimi naongea hapo hapo.
Kivipi sasa bwana?
Nasema vipi? Sisi tunaingia uwanjani hatuna pressure. Tunaingia uwanjani hatuna pressure, tunazitafuta pointi 3, tutimize pointi 12. Wale mabwana utaingia uwanjani kwa pressure.
Ndio.
Kuzitafuta pointi 3, wapate pointi 11 kuitafuta sare. Sasa hiyo pressure yao ndio tulichofanya sisi tuwabomoe.
Endelea, endelea, ndio.
Yaani samani nitarukia upande wa pili. Da Young African si inatufunga kwa pressure. Unanielewa?
Yaani nyie
Pressure sisi inatufunga kwa pressure na
wana Simba mnasikia maneno mazito kwamba Yanga Afrika huwa wanawapiga Simba kwa sababu pressure yao imeshuka.
kwa pressure tunafungwa kwa pressure.
Ni inapanda au inashuka pressure yenu?
Pressure inashuka sababu wanatutaka mara kibao. Unanielewa? Kwa hiyo sisi tungoje sasa mpira tunaweza ukawa sawa, lakini tunakuwa tuna pressure kubwa sana.
Sasa kwa nini nyie muwe na pressure kwa Yanga ambayo amezaliwa mwaka moja tu? Kwa sababu 35 nyie 36.
Ni sawa, ni sawa sana tubomoa. Yaani mshafika mara tatu, mara nne, mara tatu wametufunga, unanielewa?
Wanawabomoa.
Wanatubomoa. Kwa hiyo sisi kila tunaocheza nao na imani hata tena watatufunga kwa pressure.
Yaani ni pressure.
Pressure. Sasa naamini pressure hata wewe mabwana wana pressure. Mpaka sasa hivi wale mabwana wana pressure.
Wale Bravo.
Kwa hiyo mimi na 95%. Hizi 5 zinawapa wao, 4 zinawapa wao, moja kudura Mwenyezi Mungu ndio kubwa yani.
Moja ya nani?
Kudura ya Mwenyezi Mungu ndio kubwa yani. Lakini
Sasa hebu wewe niambie, kocha anaendaje kwenye hiyo mechi? Wewe si ndio unaweza ukapanga kikosi chako bwana.
baba, mimi nasemaje?
Kaa hivi sasa hivi ili ukiwa unatoa sauti itoke vizuri. Sema kaa hivi kama mimi ehe. Tupe vitu.
Ani
Wewe ndo Fadlu sasa.
timu yangu. Kwa mfano mimi akiniwekea Alhaji Musa Kamara. Unanielewa?
Alhaj.
Akaniwekea mtu mzima Sio Malika Pombe.
Ndio, fullback ya kulia hiyo.
Akaniwekea mkavu Muhammad Hussein Shabalala.
Mkavu huyo.
Unanielewa?
Ndio.
Akaniwekea Maloni pale. Tumemaliza.
Hamza yupo hapo. Kwa wale anacheza Malone tu beki wakati.
Hiyo namba 4. Tena akaniwekea Hamza. 6 akaniwekea Kagoma. Ani roho yangu shajaru kabisa, ni mti ulioinama na kula matunda.
Roho Shajaru. Ai, jamaa amepiga vitu vizito.
Kabisa. Kama mti ulioinama na kula matunda.
Ndio, mtu ulioinama unakula zako matunda.
Na kula matunda. Huyu mchezaji wanamkebei sana.
Nani?
Huyu mfupi kama mimi huyu.
Nani huyo?
Huyu mwenye upara, ana upara hivi. Mutare. Lakini mimi namkubali.
Hayupo, hajaenda na timu bana huyo.
Subhanallah. Wamemkataa. Basi na mimi kwa Kibo. Saba akinichezea Kiboreni na nguvu zake zile, anamwaga kati. Kwa kweli roho yangu inakuwa jasharu.
Ala, Jasharu tena.
Jasharu. Unanielewa? 8 akiniwekea huyu akicheza mwenye macho mawili huyu hapa.
Nani huyo?
Huyu Dibora Fernandez. Kwa kweli mimi naridhika sana yani.
Mavambo. Ndio.
Unanielewa?
Unaridhika sana wewe.
Mimi naridhika sana.
Ehe.
Kusema kweli katika moyo wangu mimi huyu Mkwala hayupo kusema kweli.
Hajasafiri pia, hayupo.
Nina bahati mbaya naye. Unanielewa? Pale 9 akanipigia huyu mgeni huyu Mpanzu.
Nani huyo?
Mpanzu.
Mpanzu Eli kibisa wala.
10 akanipigia Kamara, akanipigia kama nani? 9 10 Muteba.
Oyo!
Muteba.
Kamara sasa, Kamara.
Nishataja 9 nimesema nani Mpanzu.
Ah, sawa, wewe endelea, wao wasikuchanganye bwana.
Hapo utabadilishana.
Wasikuchanganye.
9 atacheza Muteba, 10 Mpanzu, 11 hata
Au umeshamsahau. Au hayupo kwenye timu yako.
Ay, subhanallah.
11 nitaweka, 11 nitaweka Ahoua, huyu Mpanzu utabadilishana.
Oya, bonge moja ya kikosi.
Yaani wanangu Shagaru, sina pressure kwa jambo hili.
Oya. Huyu jamaa
Sina pressure kwa jambo hili.
Kisike, ngoja msaidie hapa mtaalam. Kisike wakati anachukua video pale. Bana, huyu mtaalam kuna watu wanaweza wakacheka wakahisi labda mama amefeli amekosea. Lakini huyo Elie Mpanzu Kibisawala, he can play inside 10, anacheza vizuri namba 10. Hebu mwambie kidogo sifa ya Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua katika kuplay namba 10. Utofauti ukoje, na kama atampeleka Ahoua pembeni atacheza na Mpanzu katikati pale. Sisi tuko kwa wadau leo, ndo raha zetu bwana.
Kabisa tuko kwa wadau na wadau pia nao wanataka kuenjoy na kupata raha ya kutosha.
Ndio.
Mpanzu na Jean Charles Ahoua wote ni wachezaji wazuri ambao wanacheza katika eneo la kuattack.
Naomba kikaratasi nataka kuenda.
Ukimtazama Jean Charles Ahoua, moja kati ya sifa zake kubwa akiwa kama namba 10, ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti nje ya 18. Hiyo ndio silaha yake ya kwanza kubwa ambayo yuko nayo, lakini silaha ya pili ni mchezaji mzuri pale unapomwachia nafasi, ana uwezo wa kupiga pasi, lakini pia ana uwezo wa kufunga mipira ya kutenga. Hizo ndio sifa zake ambazo Jean Charles Ahoua yuko nazo akiwa anacheza kwenye eneo la namba 10.
Ndio.
Ukiangalia kwa Elie Mpanzu, watu wasimtazame Mpanzu ambaye amecheza Simba tu kwa siku za hivi karibuni, akitokea hasa upande wa kulia na kushoto, wakati mwingine anatoka kushoto au kulia, wakianza yeye pamoja na Kibu Dennis katika maeneo yote mawili.
Yes.
Mpanzu kipindi akiwa Vita Club ni mchezaji ambaye kuna muda alikuwa anatumika katika eneo la namba 10, na alipokuwa akitumika katika eneo la namba 10, silaha yake ya kwanza ambayo Vita walikuwa wanaitegemea akikaribia ndani ya 18, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupunguza wachezaji wawili mpaka watatu na kuangalia sehemu gani anaweza akafunga. Lakini kitu cha pili ni mchezaji mzuri ambaye akikaribia eneo la 18 ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho. Na hata ukiangalia toka amekuja Simba mara kadhaa amefanya majaribio ambayo kwa asilimia kubwa inawezekana amekuwa hayana hatari, lakini amekuwa akijaribu mara kwa mara kupiga mashuti ambayo yanalenga lango. Sasa kwa tafsiri hii kuna kitu anakitafuta ambacho ni bora sana kwake toka akiwa na Vita Club. Kwa hiyo naamini kama kocha Fadlu Davids ataamua kumrudisha katika eneo la namba 10, kuna asilimia kubwa pia anaweza akapata kitu bora sana kutoka kwa Elie Mpanzu, kwa sababu moja, atamrahisishia, atakuwa na reface goli, kwa sababu Mpanzu mechi za hivi karibuni nyingi anacheza akiwa anatokea pembeni, kwa hiyo analitafuta goli lilipo, lakini atamrahisishia, atakuwa analiface goli, analiangalia. Na tunafahamu silaha ya kwanza ya Mpanzu ambayo yuko nayo ni dribble mzuri, kwa maana ana uwezo wa kutembea na mpira kutoka eneo moja kwenda eneo la pili. Sasa ukiwa na namba 10 ambaye ana uwezo mkubwa wa kutembea na mpira, wakati mwingine unawafanya pia wapinzani wawe busy zaidi kumtazama, kwa sababu anapotembea na mpira moja anarahisisha movement maeneo ya pembeni, na tunajua kama unaanza na Jean Charles Ahoua pembeni, manake unampa nafasi kubwa sana Jean Charles Ahoua ya kujaribu kutengeneza mipira mingi akitokea pembeni. Atapiga cross kwa sababu anatumia miguu yote miwili. Aidha kama anacheza winga ya kushoto atapiga cross kutumia mguu wa kushoto, kama anacheza winga ya kulia atatumia mguu wa kulia kupiga cross, lakini pia atalazimika kuingia kulitafuta box kwa sababu Jean Charles Ahoua kuna mechi kadhaa ambazo amecheza kama winga anayetokea kushoto. Nafikiri kuna game alianza Awesu, Ali Awesu kama namba 10, yeye akatoka upande wa kushoto, na of course alikuwa na game nzuri sana, alisaidia kwenye kukaba, alikuwa na drop deep kuja kuchukua mipira. Kwa hiyo ukimweka mchezaji kama Jean au atokee upande wa kushoto, anakupa hiyo faida ya kukaba chini, anakupa faida ya kulitafuta box, anakupa faida ya kupiga cross. Na ukimweka Mpanzu namba 10 atakusaidia kudribble na mipira, lakini atapiga mashuti mengi nje ya 18 na atatengeneza nafasi. Kwa hiyo ni wachezaji wote wawili wazuri ambao wakisimama kwenye eneo la namba 10 wanaweza kukupa kitu ambacho kiko bora zaidi.
Pigeni makofi mchambuzi. Yes, hii ndio maana halisi. Ukileta kikosi chako unachambuliwa pia kuona kwamba faida ya mchezaji wako hiyo ni ipi katika eneo hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo bana, umenyoosha.
Sawa.
Kwa hiyo juu pale unamweka nani bwana? Eneo la ushambuliaji ulisema unamweka nani? Eneo la namba 9, namba 9 wako nani?
Ateba.
Amemtaja Leonel Ateba. Kwa hiyo hapo Bravo ngapi? Hamna hapo. Hamna unampiga ngapi Bravo mapema sana?
Mimi ushindi wangu hata nikapata moja. Kwangu mimi nataka moja tu.
Moja tu. Alafu unafunga basi.
Kama kawaida, neka lori.
Unaweka lori.
Lori, so basi lori. Yaani Samtela.
Lori la matikiti au lori la nini?
Samtela kubeba mizigo bandarini. Naweka Samtela bala.
Anaweka Sampela huyo wewe. Bana hatari sana sana sana. Sema ndo nani?
Naitwa Ali Juma Mbaraka.
Kabisa. Bana watu wa Simba mmemaliza. Hawa Simba yuko mzee wangu pale amalizie alafu tuende kwa Yanga Afrika.
Anachagiza chagiza. Bwana, tumezungumzia hapo kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini kocha Fadlu licha ya kikosi alichonacho anaonekana bado hajaridhika na idadi ya wachezaji alionao, hakihitaji wachezaji wengine. Unaona Simba inahitaji cream nyingine,
Ni kweli. Kwanza kwa jina naitwa Abu Habibu Saleh. Ni kweli hajaridhika, hasa nimemsikia anataka namba 10, ambao namba 10 Chazi huwa anaicheza vizuri, lakini sio ile ya fikra ya kutoa assist za mwisho. Anatamani kufunga zaidi kuliko assist za mwisho, na ndio maana hata yule mwamba Ateba anataka sana kufunga magoli, na yule ni mwamba, lakini hapati nafasi zile clear za moja kwa moja kufunga goli. Kwa hiyo mwalimu mpishi yule hana.
yani hana wapishi.
Unajua Clatous Chama alikuwa vile vitu alivyokuwa anatoa pale Simba, light angekutana kwa wakati wake na huyu mwamba hapa mbele yule, mpaka sasa hivi kwenye ligi ya Tanzania labda tungemwangalia kwenye magoli 10 na unaona.
Kumbe bado mnamkumbuka.
Lakini sasa kutokana na muda wa Chama umepita, sio mchezaji wa Simba, ndio maana mwalimu naye anajaribu, kwa sababu Chazi huwa akitokea pembeni vile vile ni mzuri sana, ni mzuri wa kuenda mbele na kurudi kukaba na kuingia ndani. Kwa hiyo anakuja kuongeza uwingi, kwa sababu anavyocheza huyu mwamba pembeni unamkuta anaua uwinga huku, anakuja kuongeza idadi ya namba kati. Kwa hiyo ana faida yake vile vile. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kuboresha yale mapengo, yale mapungufu aliyoyaona kwenye kikosi chake. Lakini
Ndio
kutokana na mechi hii tunayoenda kucheza, huwa Simba wasije wakaenda na matokeo na wasije wakabweteka.
mechi ya kwanza mliwachukulia Bravos kama mchekea mchekea, mkaenda mkapata goli moja alimanusura nao wasawazishe.
Ni kweli.
Kama wangepata ile penalty mechi ingekwenda kwa sare, lakini mkapata ushindi mwembamba wa goli 1-0. Unafikiri kwamba mechi ya kwanza mliwachukulia poa Bravos, hamkuwasoma vizuri?
Yani ni kwamba timu yoyote inavyofungwa, hii ni kutafuta point. Ikifungwa timu inajilipua na hii inaenda kutafuta matokeo. Na ndio maana nikasema mwalimu asije akaendea hii mechi kiupepo upepo akasema mimi hawa nawaweza tu. Aende kwa stamina na kupika kikosi chake, na aende game plan ya mechi hii kwamba naenda kucheza mechi ugenini, nikikosa tatu nipate hata moja, sababu akipata vile vile pointi moja ni faida kwake. Na wale jamaa wako nyumbani wana pointi 6, wanahitaji na wao washinde wafikishe 9.
Na sita hizo wamezipatia katika uwanja wa nyumbani.
6 zote wamepata uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo sisi ili tuvunje mwiko wa ule uwanja wa nyumbani, lazima twende pale kwa game plan ya kujua kabisa tunaenda kucheza na nani na tunacheza kwao ugenini. Hata wewe unasema kwa Mkapa hatoki mtu, na wenzako nao kule wana jambo lao wanalotaka kulifanyaje kulifanya. Kwa hiyo sisi twende na game plan ya kujua kabisa tunaenda kucheza ugenini. Tusijilipue tu tukaenda moja kwa moja, tunaweza kuadhibiwa, alafu baadaye yaje mambo mengine ya kusema tunaenda kuchomoa. Wakati huo mnasema tunaenda kuchomoa, wale wana mbinu yao na wao wanaweza kukupiga counter attack wakaenda kuscore goli la pili, mchezo ukaishia pale. Kwa hiyo mwalimu aende na game plan kama ya kudefense, aende kushambulia kwa kustukiza na kurudi. Tukipata chochote anarudi. Alafu mwalimu wangu mara nyingi sana anakuwa muoga fulani hivi.
Mwoga kwenye maeneo yapi?
Akishapata goli basi anaweka ukuta moja kwa moja. Umeona?
Kipato huleta majivuno.
Yani ni kwamba unaweza kupata na ukaleta majivuno alafu kikakugharimu. Hata hapa Taifa ndio maana ukasema kwa Bravo kidogo kitugharimu, kwa sababu wale jamaa wamekuja juu na tumeona mistake, timu yetu ina mistake moja mbili. Shemaloni namuona sasa hivi anashekisheki sana, anatoa mistake.
Sasa huoni kama mwalimu, tuko katika hatua ya makundi, hatua ambayo mwisho wa siku tunahesabu alama. Ikishindikana alama, kama mmelingana, tunakuja tunaangalia mlivyokutana. Huoni kama mwalimu sasa lengo la kwanza ni kupata ushindi. Akipata ushindi kwanza ni kuulinda ule ushindi wakati unatafuta magoli mengine ya nyongeza.
Na ndio maana nikasemaje aingie na game plan ya ushindi, kama akikosa pointi 3 apate moja. Ina maana ya kusema kama imeshindikana hiyo moja kabisa, labda afungwe goli moja.
Lakini mwalimu akiingia uwanjani timu ikapata ushindi, akaendelea kushambulia na kufunguka, wakija wakisawazisha, mkifungwa mtakuja tena mtamnyoshea kidole.
Sawa. Timu Simba ina wachezaji wana spidi. Unaweza kudefense alafu wanaenda kushambulia kwa ghafla kwa spidi sana, sababu wachezaji hao tunao. Kwa hiyo unaweza atuonyeshe dila, timu imepata goli moja. Wajua hata hii mechi tuliyoshinda goli moja hii ilitakiwa tuscore hata goli 2-3.
Sababu hizo nafasi zimepatikana, lakini zimepatikanaje? Ina maana tayari timu ishachezea chini, tumemuingiza beki watatu. Kwa hiyo tuna mstari wa mabeki watano. Nani mwenye sifa ya kwenda kwa spidi? Ina maana tumetoa mtu wa spidi ambaye anaweza kuongeza idadi ya namba mbele, tumemrudisha nyuma. Kwa hiyo pale nao vile vile inaweza vile vile kutugharimu, kwa sababu mabeki watatu hao yabidi wacheze sehemu moja, alafu kuna beki wa pembeni, kuna beki wa pembeni, ni beki watano. Unamwangalia Kagoma, kazi yake anaifanya kwa usahihi. Fabi Kingoma kazi yake sasa hivi gari limewaka. Umeona? Yaani mimi Simba si tatizo kwenda robo finali. Kwenda robo finali Simba jambo la kawaida. Tunapitaje kutoka robo finali kwenda huko
Kwa hiyo shauku yenu na kiu yenu ni kwenda nusu fainali.
nusu finali?
Robo fainali ni uhakika.
Yaani pale ni kama nyumbani.
Na hapa kwenye robo ndio kwenye ukuta hapa.
Hapa kwenye robo hapa.
Na hapa ndiko mnakohitaji kuuvunja mwiko.
Hapa ndio tatizo. Yaani kama leo
Kwa sababu hapa mtani wako ameshapita hapa.
mtani wangu sio tatizo, sio lolote, hawezi akapita.
Amepita shirikisho.
Hiyo habari yani hiyo shirikisho.
Shirikisho amepita nusu.
Unaongelea shirikisho. Hatushafika zamani sisi.
Amekwenda mpaka fainali.
Kabla ya yeye sisi tushatangulia. Nikwambie kitu, Simba ana rekodi kubwa ambazo Yanga hana.
Ndio.
Mimi nakwambia hata uwanja wa Mkapa ninavyokuambia huu hapa umejengwa kwa sababu ya rekodi ya Simba.
Zipi hizo?
Tunamtoa Zamalek kule, tunashuka uwanja wa Nyerere hapo.
Ndio.
Tunakutana na mzee Mkapa anasema, kumbe Watanzania wanapenda mpira namna hii, basi nitajenga uwanja.
Wakumbusha tani zako wanakusikiliza.
Ndio ukajengwa lile uwanja mkubwa huu.
Mmeenda kumpasua bingwa Afrika huko.
Umeona tumeenda Zamalek kipindi hicho ni bingwa mtetezi. Anakufa pale. Penalty ya mwisho anapiga Christopher Alex Masawe. Tunaenda kupiga goli, mpira umeisha pale, Zamalek wanalia. Kwa hiyo rekodi hizo mtani hana. Yaani usije ukamlinganisha.
Simba ya kina Boniface Pawassa
Yaani usije ukamlinganisha Simba na Yanga kwenye nyanja za kimataifa. Simba na Yanga mlinganishe kwenye ligi ya Tanzania, sio nyanja za kimataifa.
kwenye ligi hapo nakubali amekushinda
Kwenye ligi hapa tena naweza kumuuliza hata sasa hivi kwamba unasema tumechukua ubingwa mara 30 kuanzia mwaka gani? Hivi Tanzania wamepata uhuru mwaka gani?
61.
61. Hebu piga mahesabu, hivi vilabu vingine havijachukua. Na Simba amechukua mara 20 ngapi? 22. Coast amechukua mara ngapi? Portsmouth amechukua mara ngapi? Ukienda kupiga hivi vilabu vyote vilivyochukua 30 haifiki. Kwa hiyo hilo tuwaachie wenyewe na utashi wao. Umeona? Lakini kwa sasa hivi tunavyoendelea kwenye hizi nyanja za kimataifa, wale usimguse Yanga na Simba. Yanga na Simba kwenye nyanja za kimataifa ni mbingu na ardhi. Kwa sababu hata sasa hivi timu Tanzania tunapeleka timu 4. Lakini nikikuuliza sasa hivi kwamba aliyesababisha twende timu 4 ni nani? Utamtaja mnyama. Hakuna mwingine.
Bwana anapenyezewa hapa, naambiwa kwamba fainali unazozizungumzia ni za zamani. Wajua wanasema umekwenda fainali katika ulimwengu huu wa teknolojia ya kisasa.
Yani sasa hiyo zamani yeye hajashiriki mechi za kimataifa, mbona hajafika?
Hebu mzee wangu, nitajie kikosi ambacho kilimfunga Zamalek bwana, kama unakumbuka.
Zamaleki naweza kukosea kidogo, lakini
Haina shida, lakini wewe nitajie tu bwana. Mimi nao ni
Walau 6 kati ya 11.
golini yuko Kaseja, eh? Sawa. Alafu namba 2 alikuwa Saidi Swedi nao.
skadi.
Sio Saidi Swedi Skadi, kuna mtoto anaitwa Saidi Swedi Hawailala hapo. Alafu Alphonse Modest pembeni. Boniface Pawassa kati.
Mikoba hiyo.
Umeona eh? Alafu Fikiri Magoso eh?
Hapana. Patrick Betweli namba 5.
Patrick Betwel namba 5. Umesikia? Alafu hapo namba 6 hapo sio Pawasa bana. Kile kikosi ni kama kimenitoka toka kidogo hivi.
Matola alikuwepo.
We. Matola alikuwa hayupo. Matola alikuwa hayupo. Umeona?
Hebu usitaje namba, taja tu wachezaji waliokuwepo. Namba inaweza ikawa na kuchanganya.
Wengi wengi walikuwepo ambao nao wakumbuka kina Christopher Alex, Alphonse Modest, umeona eh?
Eneo la ushambuliaji.
Eneo la ushambuliaji kulikuwa na Emmanuel Gabriel naona.
Matuta wakuwepo.
Hajakuwepo.
Aliwepo.
Hajakuwepo, alikuwa nani huyu? Yusuf Macho alikuwepo. Umeona eh?
Uli ya kuwepo, uli mwenye viatu vyake.
Nani Ulimboka? Ulimboka alikuwepo.
Hakuwepo.
Alafu kuna mtoto mmoja mdogo mdogo mfupi mfupi Akilimali haya vile vile alikuwepo kwenye ubao. Anaingia pale Misri wanasema hichi kitoto kitaenda kucheza na pangapi? Umeona eh?
Selemani Matola.
Yaani asilimia ya wachezaji wengi ninawakumbuka, sema kutokana na jambo la ghafla imekuwa Yaani ngome imepigwa hapa moja, tumewapiga moja kule, wanatuvuka wanafunga moja, tunaingia kwenye matuta ya penalty.
Inapigwa kule.
Wewe wasiwasi wako sio kwenda robo finali, wasiwasi wako ni kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Sio hiyo. Shehe, nikwambie, lazima tukubali kwamba Simba wana kikosi kipya, wana kocha mpya, lakini kwa mpira unaopigwa sasa hivi hakuna aliyeamini kwamba Simba kwa wakati huu watapiga mpira kama ule.
Ndio.
Wajua sisi tunaweza kuangalia mechi moja iliyochezwa hapa Taifa ya kushinda goli moja, lakini wale Simba wana watu halafu wana spidi.
Lakini
Kuna wazee hapa watakuja kutapika nyongo hapa.
kocha Fadlu anasema kwamba kikosi chake bado hakijajipata.
Sasa we pale bado wanasema bado pale. Anataka ikiwa akikwambia tayari itakuwaje?
Wewe kama shabiki wa Simba katika dirisha dogo hili, unaona ni maeneo yapi ambayo Simba inahitaji kufanyiwa maboresho? Kocha amesema anataka kiungo wakati namba 6, anamtaka Balla Conte wa Sfaxien, lakini pia anahitaji namba 10. Wewe kwa jicho lako ukiwa kama shabiki wa Simba wa muda mrefu, Simba hiyo ulivyoitazama,
Ujue sisi tuna mapengo ya kuziba. Ukimwangalia kama Joshua Mutale kafeli kwa asilimia nyingi, kwa sababu Joshua Mutale kacheza mechi nyingi hata kuliko huyu Mkongo.
Rwanda Kid yule bado kijana mdogo,
Sawa. Hiyo blaza, Simba na Yanga hawahitaji mchezaji wa kulea kumtoa Zambia.
Hawalei watu wale bana.
Sawa. Simba na Yanga wanakuleta Zambia kutoka Zambia kuja hapa kucheza mpira. Hata alivyoletwa Lali Bwali ya fundi, amekuja amecheza mpira.
magician
Ngoja mimi kuulize bana. Mutale kitu gani kinamvalisha Mutale?
Hofu. Wajua yule ana asili na, kama wachezaji wa Tanzania wa kusema Simba ni kubwa, ile pale inakuwa na hofu. Hebu angalia Elia Mpanzu kacheza mechi ngapi? Mbona asilimia nyingi wamemkubali watu? Joshua Mutale tangu aje Simba amecheza Simba day tu. Mtu anapiga shuti anaanguka.
Ni hofu tu, ni hofu tu.
Blaza yule atuache kidogo. Kama Simba hapana, hakuna kitu kama hicho.
Sio watu wamepiga kistuli kweli yule.
misumari.
Hakuna kitu hicho.
Hakuna watu waliompiga kweli Mutale kistuli.
Hamna kitu kama hicho bro.
Unajua maana kupigwa kistuli wewe?
Najua kwa sababu hata mmoja kahama Simba kumkimbia nani Shomari Kapombe akasema tunapigana vituli, lakini hiyo sio kweli. Wewe ingia blaza, nikwambie uchawi wa mpira mazoezi. Uchawi wa mpira kwenye mazoezi. Huwezi we mvivu wa mazoezi halafu unasema mimi napigwa kistuli. Mbona Shabalala ameletewa watu wangapi? Hivi yule Noma yule pale ni mchezaji wa Masiala.
Au yeye anapiga si kistuli.
Kwa nini Shabalala yeye kila mchezaji anayekuja yuko vizuri, anajitahidi na mazoezi.
Ametokea Mazimbu au Matombo yule bwana.
Nikwambie kitu kimoja. Yule Cristiano Ronaldo wakati huko Manchester anaenda Madrid, kocha wa Madrid kampigia simu Ferguson akamwambia huyu Ronaldo ndivyo alivyo, kwa sababu kabla wenzake hawajafika uwanjani yeye kashafika uwanjani, kashaloa.
Mema.
Blaza, mazoezi. Hata mimi sasa hivi we kama uchukui mazoezi, we ni mdogo, mimi ni mkubwa. Kama ninachukua mazoezi vizuri vizuri, na ndio idea yangu kwenye mwili, mimi mwili wangu unakatika tu, we nakuacha vile vile unakuwa. Kwa hiyo hiyo ipo.
Bana kutisha sana.
Kwa hiyo
Wewe unaingiaje bana kikosi chako unaingiaje kesho? Pili.
golini anajulikana kama la yule mtoto ambaye hata mchezaji akipiga mpira kule njiwa anakotagia anaenda kutoa. Halafu kuna Shomari Kapombe, kuna Shabalala. Hapa kuna Shemaloni, kuna Hamza, kuna Kagoma, kuna Fabic Ngoma, kuna Kibudi.
Yaani Mavambo umeshamwacha Mavambo.
Kwa sababu atusubiri, yani yule ataingia sabu. Lakini kwa sasa hivi brother, yule Kagoma ile namba 6 ameikamata.
Mavambo. Okay, japo umeshamsahau sasa hivi.
Ukimwangalia yani ukimwangalia Kagoma na Kajefa, hata wewe nikikuwekea wawili kwenye timu yangu nikikwambia anza na nani, we mwenyewe utasema na yule Kagoma si mchezaji wa upande wa pili brother, wewe bwana mchokozi.
Kagoma mashine. Walikuwa wanamtaka kwa shilingi ngapi wale?
Yule Kagoma si mchezaji wa upande wa pili. Kwani atacheza Simba yule? Yule mchezaji wa upande wa pili, watu wameandamana na mikataba. Sio masiala.
Walikuwa wanaimbaje? Sasa kumekocha, jogo limewika.
Tuna mikataba.
Kwa hiyo sasa hivi Kagoma anawaonyesha.
Watu Kagoma ni fundi, yani sisi hatujabahatisha. Wajua Simba wana walengaji wachezaji. Usiwaone wale kinaki, usiwaone wale kinaki, kina Kakome.
Simba ni kama mawinga.
Wote walengaji ni Simba, halafu wale wakawahi.
Kwa hiyo kikosi chako kime Ngoma, Kagoma.
Umeona? Ngoma Kagoma.
Winga moja anakaa nani?
Winga moja atakaa Mpanzu, winga moja Kibu Dennis. Yaani lazima wale tuingie kwa haraka sana, kama wakijilei tuwafunge mapema.
Namba 10 yako nani?
Namba 10 Chazi ya Hua. Yule uwezo ukambadilisha kwa sasa. Hakuna kumbadilisha kwa sasa. Ateba namba 9. Kwa sababu yule Chazi ya Hua ile ngoma aliyoichukua juzi sio masiala, kuna mchezaji mwingine afungi pale.
Kama ukiwa mzee.
Unatema ulimi bana.
Wewe usiseme masiala. Yule ngoma inaletwa hapa, mtu anaiweka hapa anakimbia nao, alafu ngoma haijatua. Hata
Kwanza unamsifia, lazima umsifie hata nani Ateba yule.
sawa Ateba, yani ninamsifu. Yani ninamsifu huyu mtoaji mvalishaji kanzu ya sikukuu, halafu na huyu mpokeaji hii kanzu jinsi alivyoenda kuscore goli. Hata Afrika sasa hivi unaweza kuangalia goli kama lile usilione.
Kwa hiyo hapo Bravo hamna na kauka ngapi?
Hapo mapema kabisa, kama watajilei Bravo, kama hawataingia na mpango kazi, mapema kabisa sisi tunarudi kati. Mimi nakwambia.
Mzee nakutafuta mzee wangu.
Uje Mungu akipenda Jumatatu inshallah.
Unaitwa nani unasema?
Yo Abu Habibu Swalehe.
Kwa hiyo nikifika sasa namtafuta Abu Habibu Swalehe.
Utanipata wala haina shida.
Na kwa uzuri bwana, unajua Ima Kisiki anatunza risiti.
Anayo risiti yake bana.
We iweke vizuri alafu utaniambia.
Risiti anaiweka vizuri.
Lakini kule Mauritania kule ndugu zangu bwana, kilio ni kikubwa.
Uzalendo.
Ah, huko utakuja baadaye.
Kama wewe si mwandishi.
Wewe si muda unao. Sasa mimi mwandishi vipi?
Na sasa umekuja kutuhoji timu zetu zote mbili.
Mimi leo shabiki kama yeye.
Kwa hiyo ziabidi tuziongelee zote mbili.
Sasa unataka unganisha baba?
Bwana tumpeleke Mauritania kidogo.
Ujue Mauritania
Dakika yako ni moja. Maana naona mtu wa Yanga yule Osama anakutafuta. Osama anakumanga.
yani Osama midevu ya bure hiyo. Sasa hivi watu wanasifu uchebe, sio midevu kama hiyo.
Kwani kule Mauritania kuna nani? Basi haya Mauritania kulikoni?
Yule Mauritania kuna kazi kubwa. Kwa sababu yule jamaa anataka aongoze kundi.
Yaani wewe kwenu kazi nyepesi, kwa wenzako kazi ngumu. Si ndio kupigana vistuli tena.
Inategemea. Sasa mbona hujauliza kwamba we mbona una pointi 9 huyu ana 4? Mbona hujauliza hilo?
Walibadilisha kocha, kocha alikuja katikati ya mashindano.
Wao
Kubadilisha kocha hatujawatuma.
wanasema nyie mna pointi 9, lakini mnakaa mnawaza matokeo yao, wao wana pointi 4, hawana pressure.
Sasa kuna mtu ambaye anawaza matokeo ya mwenzake kama hawa. Hawa mpaka wageni wamewapokea, wamewasafirisha mpaka Morogoro kuloga. Hawa watu. Yaani wewe ukikutana na mtu wa Yanga kama anataka kuanguka kwenye ukuta, anataka kuangukiwa na ukuta, rudi nyuma huo ukuta usukume kabisa hawa watu.
Yanga
Wewe unaona hawa watu wa mpira.
lakini wanasema Ibenge mweusi mwenzetu.
Sasa wewe kuna mpira wa kusema nibembeleze niuzie, kuna mpira wa hivyo. Mpira jikakamue mwanaume.
Lakini Yanga amekuja na gusa cheni kwao bwana.
Sasa wewe hapo taifa kwani si ilikuwepo hiyo hiyo? Sigusa achia njoo kwetu.
Yule alikuwa Gamondi bwana. Alikuwa sio gusa achia.
Nani? Yupi?
Alikuwa Gamondi yule bwana.
Kwani hapa walivyoenda nje walivyofungwa na Waarabu alikuwa nani?
Sasa si yule alikuwa bado hajazoea mazingira.
Sasa ile gusa achia iko kwa Mkapa tu.
Imekubali. Ile imekubali kaka.
Imekubali. Basi ile pale inaitwa gusa achia njoo unifunge.
Kwa sababu ukiangalia, nipe bwana mic hiyo bwana.
Ndio.
Leta nichangamshe bwana. Ukiangalia Yanga Afrika, mimi naongea sasa hivi vitu vizito. Yanga Afrika ya Sead Ramovic kwenye ligi hajapoteza mchezo. Na naweza kukupa na matokeo.
Yupi hajapoteza mchezo?
Ya Yanga Afrika ya Sead Ramovic kwenye mchezo wa ligi mpaka sasa hivi kashinda dhidi ya Namungo goli 2-0. Kashinda dhidi ya Mashujaa goli 3-2. Kashinda dhidi ya Dodoma goli 4-0. Kashinda dhidi ya Tanzania Prisons goli 4-0. Kamkanyaga, kamshenyeta, mshenyeto, kampa nani huyu Fountain Gate 5-0.
Ndio jeuri.
Alafu sasa ile gusa ya Jerry Kawa akasema tunaipeleka kwa Mpili Mazembe, akamshenyeta 3-1 na Prisoni.
Sasa endelea. Alafu walivyomaliza na Prison wakaenda wapi?
Yanga Afrika sio wamecheza na nani wale?
Na nani?
Dodoma.
Dodoma. Walivyomaliza na Dodoma.
Si ndio Fountain?
Alafu wakamaliza hiyo mechi ya mwisho ya ligi, alafu wakaenda wapi?
Sasa si ndio akapiga na Mazembe?
Na Mazembe. Wakatoa draw.
3-1.
Wakatoa draw.
Achana na hiyo hayuko. Mimi nazungumzia mshenyeto ulivyokubali shehe.
Huo mshenyeto shehe. Hebu nenda.
Yaani nampa ngoja bana, nakupa rekodi za Yanga kabla hajaenda kimata.
Umesikia? Nakubaliana na wewe. Sasa kule anaenda kucheza na Dodoma.
Ngoja hapa nilikuwa najaribu kuweka point yangu sawa kwamba mshenyeto ulivyokuwa unatengenezwa, ile gusa ya Chedone kwao ikakubali. Ilivyokubali ndio mtu akawa anakula goli nyingi nyingi.
Ni kweli.
Sasa ile nyingi nyingi akahamishia kwa Mazembe ya kina Zemanga Sose, wametoka pale wakamlamba goli 3-1. Sasa huoni kama grafu ya Yanga inapanda?
Yaani ni kwamba tusitaje mechi ambazo tumeshinda tu, hata tulizofungwa.
Acha waache bana huko nyuma bana, wewe bana wewe.
Kwani huyo Sideboy, ngoja kwanza, tusiache kote. Huyo Sideboy hajacheza mechi za kimataifa.
Nani Saidi? Sedramovic anaitwa, usimwite Saidi bwana.
Yule Side bwana. Wewe kuna Saidi mwenye kikao si kama kile. Wewe niambie kitu cha Ameanza na
Amecheza mechi ya kimataifa. Amecheza na Al Hilal Omdurman akapasuka 2-0.
Akapasuka ngapi?
2.
Hiyo sogulani yake gusa achia haipo.
Ilikuwa bado hali hajaizindua Ally Kamwe.
Imekuja na mechi gani?
Na ilikuwa inatafutiwa Greece.
Acha habari bwana.
Walikuwa ni lubricant.
Ankwambie shehe wangu.
Lakini hebu tuongee mpira wenyewe.
Anayejua anajua.
Ngoja tuongee mpira wenyewe. Wewe si ni Simba? Yanga ilipotoka kwa goli kigoli kimoja kimoja, mara Kayoko, mara sijui nani, mara Baleke amefunga offside kule Coastal Union. Na Yanga hii ya Sedramovic inaompa mtu 5-5 mpaka inampiga Mazembe goli 3-1. Huoni improvement mzee wangu?
Labda mabomba yamerudi. Kwa sababu kuhama Chamanzi tumeambiwa kuna mabomba. Huenda labda mabomba tena yamerudi. Kwa hiyo hiyo Ngoja, hatushangai.
Sasa kamera zipo bwana.
Kwani hata wale Azam si wameonyesha kwenye kamera.
Kwa hiyo kuniambia hii Yanga iliyochangamka ya gusa jana ilikuwa ni Yanga ya mabomba.
Yaani hii ya Tanzania tu, sio kimataifa.
Kwa hiyo ni choma sindano twende kwa.
Hiyo choma sindano twende kwao ni ligi.
Yaani kuniambia Yanga Mzee utatafutwa.
Kule kimataifa ukienda kule hakuna kuchoma sindano twende kwao. Na ndio maana hata bwana Ibenge alivyokuja hapo tumeona hiyo gusa achia twende kwao. Tumeenda kwa Waarabu kule ikawaje? Hiyo gusa twende kwao haipo.
Asa kule kwa bado hajatakata.
Nikwambie kitu. Aliyejipanga amejipanga tu na anayejua anajua tu.
Haya, twende.
Na ukubwa haukimbiliwi hivi hivi. Ukubwa unatakiwa ujikaze kweli kweli.
Ukubwa una gharama zake.
Una gharama.
Sawa, sasa kama ukubwa una gharama zake,
Hatujakuwa wasaba kwa kubahatisha.
Haya, twende mezani kwa dakika moja. Twende mezani mzee wangu. Yanga Afrika ana pointi 4.
Naam.
Al Hilal Omdurman tayari ashafuzu. Omdurman ana tayari ana pointi zake 10. Alafu Yanga Afrika anataka kweli kweli pointi 3 kwake. Yanga akitaka jambo lake nasikia huwa anafanikiwa. Sasa kama Yanga gusa achie amekubali, Mzize ndo yule alifaa balaa zito. Pacome yule kule anatembea uwanja mzima. Kule Aziki gari limeshachochea. Kule juu sasa hivi Dube naye ameshaamka, ashaombewa yule kwa vizuri.
Kwa